Watani wa jadi Yanga wao pia wana wachezaji wao ambao wanafanya kazi kubwa katika kutimiza majukumu yao, na wapo ambao wanajituma, huku wengine wakiendelea ule ushikaji wa kujenga urafiki na benchi, jambo ambalo linawafanya nao pia waingie kwenye mtego wa kujituma zaidi ili waweze kuwa chaguo la kwanza chini ya Miguel Gamondi. Ipo wazi kwamba Yanga inatetea taji la ubingwa ambalo lilitwaa msimu uliopita na sasa ina kibarua kizito kwa kuwa wale wanaowafuata ikiwa ni pamoja na Azam FC, Simba, nao malengo yao ni kuweza kutwaa taji hilo. Miongoni mwa wachezaji ambao wanajituma ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na Miguel Gamondi ni pamoja na Aziz Ki. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Aziz Ki ni mtaalam kwenye mapigo huru, mtaalam kwenye kutoa pasi na pia anajua namna ya kutuliza mashambulizi na kukaba kwa wakati, akianza kikosi cha kwanza ama akianzia benchi. Ndani ya ligi kuu bara akatoa jumla ya pasi 2 akifunga mabao 10 akiwa ni namba 1 katika kikosi cha Yanga kinachonolewa na Miguel Gamondi. Hivyo yeye ni miongoni mwa wale wachezaji ambao ni wachezaji wa kazi kweli kweli. Dickson Job, kama lilivyo jina lake, namna ambavyo linasadifu yale yaliyomo kwenye jina na kitabu chake cha Jobu, anapiga kazi kweli kweli, akiwa ni chaguo la kwanza la Miguel Gamondi. Ni yeye Jobu, mfungaji wa bao la kwanza ndani ya Yanga msimu wa 2023-24, ambapo alifunga bao hilo kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya KMC uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Alipachika bao hilo dakika ya 16 akiwa ndani ya 18. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Yanga 5-0 KMC, ukiwa ni mchezo wa kwanza kushuhudia mabao mengi ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2023-24. Mudhathir Yahya, ni vile tu kuwa nazali upepo kumfuata na yeye kujua namna ya kukaa kwenye eneo la tukio kwa wakati, hivyo tu basi. Kafunga mabao mawili kwenye mechi mbili mfululizo ambayo yaliamua ushindi na pointi 3 kuelekea Jangwani. Ilikuwa kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo mwingine ulikuwa dhidi ya Mashujaa. Mechi zote hizi mbili zilichezwa uwanja wa Azam Complex, akiingia kwenye orodha ya wachezaji wanaojituma ndani ya kikosi cha Yanga. Maxi Nzengeli, wanasema amechuja, anapanda, anashuka, lakini mwamba bado yupo ndani ya kikosi cha Yanga, huku akionyesha ule uwezo wake uliopo kwenye miguu yake katika kutimiza majukumu yake ndani ya uwanja, aanze kikosi cha kwanza ama aanzie benchi. Ni yeye alikuwa mfungaji wa bao la kwanza kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mashujaa, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Ilikuwa dakika ya 44 akitimiza jumla ya mabao 8 ndani ya ligi kuu bara, akiwa ni miongoni mwa viungo wa Yanga wenye mabao mengi kibindoni. Pacome ni mwamba wa kutoa maelekezo, anapanda, anashuka, anasepa na kijiji, huku akiunganisha ile pacha nzuri na Maxi Nzengeli, Aziz Ki katika kutimiza majukumu yao ndani ya uwanja. Hivyo tu basi. Yao Attohoula, mwamba anajitafuta kwa kuwa ni muda mrefu amegotea kwenye pasi zake 5 za mabao, ambapo alitoa pasi hiyo kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Simba, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, wakati ubao uliposoma Simba 1-5 Yanga, na wakakomba pointi 3 mazima. Hivyo kwa sasa bado anajitafuta akiwa amegotea kwenye pasi zile zile 5. Baka Ibrahimu Baka, beki mzawa ambaye kufanya kazi azipendazo kwenye miguu yake sio jambo la kushangaza, kwa kuwa ni kitu anachokipenda katika kuzuia hatari, kupeleka mashambulizi mbele, halafu anarudi kuweka ngome imara akimuweka Djigui Diarra ama awe ni Abu Twalibu Mshele kwenye mikono salama ndani ya uwanja.